Watu wanaodhani kwamba Tabasamu amekuja kufanya mzaha katika jimbo la Sengerema wenyewe waendelee kupiga kelele kwenye vijiwe vya kahawa na sehemu nyingine. Bakosanga boya yaliwagwengoko. Tunakuja kusaini mkataba mkubwa wa bilioni 13.7. Hiyo ni bilioni 14. Na labda niwaambie tu, ukubwa wa bilioni 14 sio mchezo, ni uchumi mkubwa. Na mimi ninachotaka kumwambia tu mkandarasi wa mradi huu wa maji wa Nyasigu, Rubungo, Ngoma, Kagunga pamoja na vijiji vingine Isole, Kishinda huko Isevya, huu mradi unakwenda mbali sana, unakaribia vijiji 13. Ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia yetu ya wilaya Sengerema tunakuja kupata maji safi na salama kwa mita 400. Yaani baada ya mita 400 unakuta kuna gati. Hakuna mama atakaye kwenda tena kuchota maji katika lambo ambalo ng'ombe wanakunywa, mbwa wanakunywa. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, huyu mama ni msikivu. Mimi kama Tabasamu, baada ya kupata msiba wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kidogo kichwa changu mimi kama Tabasamu nilipata hofu sana kwamba itakuwaje mbele ya safari, haya yaliyokuwa yameahidiwa katika ilani yatatekelezwa namna gani. Baada ya mama kuapishwa akasema kazi iendelee, bado nikawa na hofu. Ilivyoanza kazi kuendelea kidogo sasa nikaanza kuona mama kumbe ni hatari huyu. Wengi wa mama wanaachiwa miji, wanauza nyumba zao, wanakuja wanachanganywa na watoto. Mama hachanganywi na watoto wala hatauza chochote, mama anapambana na kwenda mbele. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sio mchezo. Watu wanaachiwa, wakiachiwa familia wanayumba. Mama ameachiwa kifo cha ghafla, alafu mama anaendelea kuwa strong. Wewe acha tu wapige kelele. Wasukuma wanasema bakusanga boya ongikurwa jado. Nafikiri mchezo. Sasa huyu mama, jamani, wananchi wa Sengerema, kwa miradi ambayo huyu mama tayari ameileta hapa, kila anachokwenda kupiga hodi kwake, kila ninachokwenda kupiga hodi kwake huyu mama, nikiomba appointment ya kwenda kumuona, anasema mwanangu Tabasamu, una shida gani? Kwa hiyo nikamueleza, nikaanza kumueleza kimoja baada ya kimoja. Hawa watu sasa hivi ambao wako nje kwenye kahawa hawajui hata mama nilisema naye nini na analeta nini. Kwa hiyo sanga doma miradi galiza tu etarajire baka elami jiretorwa yena yabo CCM oye! Hakuna chochote kitakachoacha kuja hapa Sengerema, mpaka mahindi ya njaa mama analeta. Wewe unafikiri ni mchezo? Haha, bantu baliko kweno ko bali pande kama ndege ga bei ya wiza. Sio mchezo. Mani miradi tulionao ni ngoja nihitaje hii miradi. Karumo Nyamatongo bilioni 4.2. Piga makofi basi jamani. Chamabanda bilioni 1.6 kwenda kuja hapa wapi Kazungamile. Haya, mradi uliopo Katunguru milioni 730. Mradi ulioko Chifufu bilioni 2.5. Mradi wa Nyasigu uliowekwa sahihi hapa bilioni 13.7. Kahumuro bilioni 1.5. Sengerema kwenda Sima Igurumuki Buzilasoga Igaka bilioni 3.7. Sengerema Bukala huko sijui mpaka kwa Ngereja huko ndani huko milioni 600. Haya, Sengerema sijui nani Tabaruka kwenda wapi hapo Tabaruka Mayuya milioni 500 inaenda mpaka Ikoni. Jamani, hii miradi ni mikubwa. Miradi yote ukijumlisha, ukiweka na mradi wa Sengerema bilioni 23, mradi wa maji tu ulioko hapa mama yetu anatufanyia kazi bilioni 57.7. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alafu leo anatokea mtu anasema huyu mama hatumuelewi sisi. Unataka umueleweje sasa?
Kwa upande wa vijijini sasa hivi tuko 57% kwa upande wa Sengerema, lakini miradi mmeisikia hapa, Mheshimiwa mbunge ameitaja mingi tu, ambayo kwa upande wa vijijini ni miradi 6 ambayo iko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 6 mwakani tutakuwa tuna 75%. Kwa hiyo tunajongea kwenye lile lengo la serikali. Kwa upande wa mjini tuko zaidi ya 80%. Hapa mjini hapa katikati tuko 90% kama na mbili, lakini kuna maeneo tuliwaongezea mamlaka ya maji. Kwa hiyo ukiongeza yale maeneo ukapiga hesabu vizuri iko kwenye hizo 80%. Lakini huu mradi mkubwa ambao tunaushuhudia leo kutia saini kwake utatufikisha zaidi ya 95% kama sio 100. Sisi tunachokitaka tushirikiane wote. Tukitaka huu mradi utekelezwe vile inavyotakiwa, ni wote, kila mmoja awe msimamizi. Tusimsubiri Mheshimiwa Aweso atoke Dodoma aje Sengerema. Tusimsubiri mbunge peke yake. Kila mmoja kwenye nafasi yake atusaidie kusimamia utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu bilioni 13.7 sio mchezo. Na ukizingatia kwa jinsi idadi tuliopewa hapa, nadhani itafanywa marekebisho kwa sababu tayari tuna idadi ya watu baada ya sensa, kwa sababu hii ilikuwa kabla ya sensa, hii 52,000. Kwa hiyo tukija tukipiga hesabu vizuri, unaweza kukuta tutahudumia labda watu ambao bado hawatafika 100,000. Lakini angalieni idadi ya watu ambao tunawahudumia kwa bilioni 13.7, sio masihara. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhakikisha lile lengo la kumtoa mama ndoo kichwani linatimia, na hili tutalitimiza kwa pamoja.
Mradi huu wa Nyasigu Rubungo Ngoma unaenda kutatua kero ya maji ambayo itawasaidia wananchi kupata maji safi na salama baada ya kutekelezeka kwa mradi huu. Mradi huu wa maji wa Nyasigu Rubungo Ngoma unatekelezwa katika wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Maandalizi ya mradi huu yalifanywa na Mamlaka ya Maji Sengerema kwa kushirikiana na wataalamu wa Wizara ya Maji, na maandalizi hayo yalikamilika mwaka jana mwezi Novemba. Mradi huu utaweza kuhudumia kata mbili, yaani kata ya Igarura na Kagunga zenye jumla ya vijiji 7 ambavyo ni vijiji vya Nyasigu, Rubungo, Ngoma, Nyanchenche, Nyanzumura, Rwenge na Kagunga. Mradi huu pia utakapokamilika utaweza kuhudumia wananchi wapatao 52,800. Mradi huu utaweza kuzalisha lita za maji zisizopungua takriban milioni 12 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utatekelezeka na majukumu yake makubwa ambayo kazi kubwa zitakazotekelezeka katika mradi huu ni pamoja na ununuzi na usimikaji wa pampu mbili zenye uwezo wa kuzalisha lita 250,000 kwa saa kwa kila pampu. Kazi nyingine itakayotekelezeka katika mradi huu ni usimikaji wa umeme high tension line ambayo ni pamoja na transformer kwa umbali wa kilomita 6 kutoka kijiji cha Nyasigu kwenda chanzo cha maji. Kazi nyingine itakayotekelezeka katika mradi huu ni ujenzi wa kituo kikubwa cha kutibu maji, yani treatment plant, katika mlima wa Mabiru. Kazi nyingine itakuwa ni ujenzi wa tenki 4 ambazo zitajengwa kiwango cha zege. Tenki kuu la kwanza litakuwa ni kubwa uwezo wa kubeba lita milioni 1.5 ambalo litajengwa kwenye mlima wa Mabiru. Lakini tenki pia jingine kubwa lenye uwezo wa lita milioni 1 litajengwa katika mji wa Ngoma, na pia yatajengwa matenki mawili madogo ambako mradi huu unapita kwenye hivi vijiji vya Nyasigu na Rubungo Ngoma, na pale kila kijiji patajengwa tenki lenye uwezo wa lita 100,000 moja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.